Leo klabu yetu Young Africans Sports Club inakwenda kuzindua kampeni kubwa, kampeni ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Tunakwenda kuzindua kampeni kubwa na ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Kwa nini tumesema tofali la ubingwa? Young Africans msimu wa 2024-25 tuna mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kihistoria unaweza kusema hivyo. Tumeshinda mataji matano kati ya mataji sita ambayo tulikuwa tukiyagombea kwenye msimu wa 24-25. Sasa hivi kila moyo wa mwanayanga, kila nafsi ya mwanayanga ina furaha. Pata message nyingi, napata simu nyingi, wanayanga wakiwa wanaandaa sherehe na wakiwa wanafurahia mafanikio ambayo tumeyapata kwa msimu wa 2024-25. Kimsingi ni haki yetu kufurahi kwa sababu ipo kazi kubwa ilifanyika kuweza kuyapata hayo mafanikio. Lakini ni taasisi ambayo ndani yake ina timu ya mpira wa miguu, na mafanikio ambayo tumeyapata 2024-25 hayamaanishi kwamba ndiyo mwisho wa taasisi yetu ya Yanga. Mafanikio yale ni mafanikio ya msimu wa 2024-25. Timu yetu ya Yanga timu mingine mbele ya yetu ni msimu wa 2025-2026. Unapopata mafanikio makubwa kama ambayo tumeyapata msimu wa 2024-25, maana yake kiu, matamanio ya wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ni kuona aidha tunarudia mafanikio yale au kupata zaidi ya tulichokipata. Unapata mafanikio una aim kwenda juu zaidi. Unashinda leo, unataka kushinda kesho, unataka kushinda na kesho kutwa. Sasa tumekuja na hii kampeni ya Tofali la Ubingwa. Maana yake ni kwamba msimu wa 2025-26, kwa watu ambao hawajui mpira vizuri wanafikiri ule msimu unaanza kwenye mechi ya ngao ya jamii. Sio kweli. Msimu wa 2025-26 unaanza mwezi huu wa saba. Mwezi huu ambako hakuna mechi hata moja. Mwezi huu ambako huioni timu ikiwa kambini. Ndio mwezi ambao msimu wa 2025-26 umeanza. Kwa sisi tumeanza na kampeni ya Tofali la Ubingwa kwa maana kwamba tukajenge msingi sasa wa mafanikio ya msimu wa 2025-26 kuanzia leo mwezi wa saba. Kwa sababu leo tunapozungumza na nyie ndio msimu umeanza na ndio mafanikio yameanza kutafutwa. Ukifeli hapa kwenye kujenga msingi wa msimu wa 2025-26, hakuna uchawi utakao kusaidia huko mbele. Hakuna muujiza utakao kuokoa huko mbele. Msimu huu msingi wake unajengwa leo. Na ndio maana tumesema tunakuja na kampeni ya Tofali la Ubingwa. Nyumba yetu 2024-25 imeshamalizika, tumeiacha. Tunataka tuanze kujenga msingi wa nyumba nyingine ya ubingwa wa msimu 2025-26. Sasa pengine nitakuwa nimekuchanganya nikwambia kwamba msimu umeanza huu mwezi wa saba. Huioni timu kambini, huoni mechi yote ikiwa inachezwa. Kwa nini msimu unaanza leo na kwa nini Yanga wameanza kampeni ya msimu wa 25-26 ya Tofali la Ubingwa kwenye mwezi wa saba na timu ikiwa haipo kambini? Yako mambo matatu yanaweza kuwa majibu sahihi ya hilo jambo. Klabu zote kubwa duniani huwa zina mahitaji makubwa ya fedha pale msimu unapokuwa unaanza, kama hapa mwezi wa saba. Jaribuni kufuatilia, mtaona klabu zote zenye mfumo wa wanachama, klabu zote duniani kubwa zenye mfumo wa kiuendeshaji ambao unahusisha wanachama, kipindi hiki ndio kipindi ambako wanachama huwa wanatakiwa kulipa ada zao na wanachama wapya wanatakiwa kupatikana. Kipindi hiki cha mwezi wa saba, kwa zile klabu ambazo huwa zinauza tiketi za msimu, Unasikia mtu fulani, mshasikia hizo story kwamba kuna mshabiki amenunua tiketi za msimu mzima. Kipindi hiki ndio unalipia zile tiketi. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya kifedha ni makubwa sana kwenye hizo klabu kubwa. Na Yanga Afrika ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika kwa sababu tunao mfumo wa wanachama na tunayo malengo ya kuendea hayo mafanikio makubwa ya kimpira. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho timu inafanya tathmini. Wachezaji gani ambao wamemaliza mikataba, mwalimu kapendekeza wabaki, wanatakiwa kubakia. Kipindi hiki ndio kipindi ambako usajili inabidi ukamilike. Timu ikamilishe usajili wake kipindi hiki. Kipindi hiki ndio kipindi ambako ukishamkamilisha usajili inabidi ulipe hela ya huyo mchezaji mpya unayemtaka, ulipe hela ya mchezaji ambaye umemuongeza mkataba kwenye klabu yako. Kipindi hiki kinahusisha pia utume tiketi za safari za wachezaji kuja hapa kujiunga na timu. Kipindi hiki kinahusisha uanze kuandaa mazingira, wataishi wapi hao wachezaji wapi ambao unawachukua, na hao wachezaji wa zamani waliongeza mikataba wanaishi vipi kwenye klabu yako. Lakini eneo muhimu zaidi, kipindi hiki kinahusisha pia maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Ukitaka kuplan pre-season bora, unaiplan leo. Huwezi kuiplan pre-season bora mwezi wa 8. Utakwenda wewe kufanya bora pre-season. Bora tu mkutane mfanye maandalizi. Lakini yakizungumzwa maandalizi bora yanapangwa leo. Na maandalizi bora ya msimu yanahusisha vitu vyote hivyo nilivyokutajia, lakini msingi wake lazima klabu iwe na fedha za kutosha. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga tunaamini wanachama wa klabu yetu, mashabiki wa klabu yetu, wapenzi wa klabu hii ya Yanga, mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8 tuna jukumu kubwa la kufanya kuhakikisha yale mahitaji makubwa ya msingi ya uendeshaji wa timu ili kupata mafanikio ya msimu 2025-26 yanaanza leo na tunayakamilisha kwa kiwango kikubwa. Niwape mfano. Sasa hivi pengine unataka kusajili mchezaji. Ni mwezi wa 7, umeenda kuattempt mchezaji mzuri yuko sokoni. Huyo mchezaji anakuambia anataka dola 300,000. Dola 300,000. Wewe una nia na huyo mchezaji lakini hauna dola 300,000 kwenye akaunti yako ya benki. Kinachofuatia nini hapo? Unaanza maneno. Unaanza kupiga maneno, unaanza ahadi. Baada ya siku mbili tatu, wenye fedha wanakuja kupita na huyo mchezaji. Wakishapita nayo mchezaji, wewe una ile nafasi unatakiwa uizibe, ndipo unapokwenda kutafuta mchezaji wa dola 10,000, dola 15,000, ili mradi tu uzibe ile nafasi. Maana yake umepoteza mchezaji bora kwa sababu ulikuwa hauna fedha wakati ambako mchezaji bora anatakiwa kupewa fedha. Matokeo yake pressure inakuwa kubwa ya usajili, unasajili mchezaji ambaye kiwango chake ni kidogo, lakini kwa sababu unataka ufurahishe mashabiki umeleta mchezaji mpya, utamchukua. Ukishamchukua hapa, maana yake wewe umeshakosea msimu mzima wa 2025 2026. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpata mchezaji bora leo, maana yake umepiga hatua moja kubwa kuelekea mafanikio ya ubingwa wa msimu 2025 2026. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, klabu yetu inahitaji kuwa na msuli imara wa kifedha sasa hivi. Na hili jukumu ni jukumu la kila mwana Yanga. Msimu hautengenezwi Januari. Msimu hautengenezwi mwezi sijui wa 4 huko mwakani. Msimu unatengenezwa leo. Hayo nayowaambia hapa, haya inahitaji mtu mwenye akili timamu kuwaambia na mtu mwenye akili timamu kuyaelewa. Msimu unatengenezwa leo. Ukikosea hapa leo ukachukua mchezaji wa kawaida au ukawa hauna fedha ya kutosha ya kumbakisha mchezaji mzuri kwenye timu yako, ukakosea hapa kupata maandalizi mazuri ya kuiandaa timu kwa maana ya pre-season, nimerudia kuwaambia tena, hakuna muujiza utakao kusaidia msimu ukianza. Unaweza kufluku ukashinda mechi moja, mechi mbili, hata mechi 10, lakini uhalisia utakuja kukushambulia, na muda ambako uhalisia ukikushambulia ndio ukweli unatengana pale pale, ndio maji na mafuta yanapokwenda tofauti.
Sasa sisi Yanga huko ndio maana tumewaita leo tuzindue hii kampeni yetu ya tofali la ubingwa. Kila mwana Yanga, kila mwana Yanga, ieleweke vizuri, kila mwana Yanga ambaye yeye kwenye moyo wake pasina kulazimishwa na mtu yoyote, Yanga imekaa kwenye moyo wake. Yanga hii ikifungwa anajisikia simanzi, anajisikia vibaya. Yanga hii ikishinda anajisikia na furaha. Ndiyo mwana Yanga ninayezungumza naye hapa. Nazungumza na mwana Yanga ambaye huhitaji kelele nyingi, huhitaji purukushani nyingi kutambua kama wewe ni mwana Yanga. Mwana Yanga ambaye ukijifungia chumbani, ukisikia klabu ya mchezaji, una uwezo hata wa kutia udhu kusali kwa mtie pesa mchezaji achague klabu yako. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Mwana Yanga ambaye ana wivu na mafanikio ya klabu yake, anatamani timu yake ipate kila siku na tupate vikubwa zaidi inshallah. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Simzungumzii mwana Yanga oya oya, mwana Yanga matukio. Yanga imemfunga mtu na wewe ndio unapita mtaani unakimbia wewe Yanga sana. Hapana. Nazungumza mwana Yanga ambaye moyo wako wenyewe bila mtu yote kukwambia unajua wewe Yanga ipo ndani ya kifua chako. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha na inaweza kukupa kilio siku moja. Ndiyo mwana Yanga ninayemzungumzia hapa, na ndiyo wana Yanga ambao naamini wapo wameizunguka hii club. Kampeni hii ndugu zanguni sio kampeni ya Dar es Salaam, sio kampeni ya Dodoma, sio kampeni ya Tanzania, sio kampeni ya East Africa. Ni kampeni ya kidunia ambayo inatakiwa wafikie wanayanga wote, kwamba tumezindua tofali la ubingwa, na hili tofali kila mwanayanga anatakiwa alinunue kwa ajili ya kuja kuchangia mafanikio ya klabu yao kwa msimu unaofuatia. Sasa tofali la ubingwa ambao nimeelezea hapa umuhimu wake na kwa nini tumelizindua, ni tofali linalofananaje? Isije mtu siku moja akaja hapa klabuni na mfuko wa simenti akatufyatulia matofali hapa nje. Hapana, tumaanishi matofali hayo. Tofali tunalomaanisha hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa club. Pengine tayari jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na upo kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana haukulipa ada yako, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya kwamba safari hii unasherehekea lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako, na hii kitu inaumiza sana, pengine huwezi kusema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu 2024-25, hukulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta, ambia wewe ukuwemo, wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wanayanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-25, na tunaijenga kwa kila mwanayanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwana Yanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa wa msimu 2025-26 linauzwa shilingi 24,000. Ukilipa kwa njia ya mitandao tofali lako la ubingwa, maana yake wewe umeshakuwa mwanachama wa hii klabu. Na hii kampeni nimewambia tutaifanya kwa hii miezi miwili kwa nguvu kubwa. Tutazunguka, tutahamasisha kwa nguvu kubwa katika hii miezi miwili, hii kampeni iwe mafanikio makubwa. Kampeni hii inatutaka sisi wanayanga tukusanye matofali milioni 1 kwanza. Ndani ya miezi hii tukusanye matofali milioni 1. Najua tuko wengi wanayanga duniani, tuko wengi sana sana. Hapa Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa. Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa.
Sijagusa Kenya, sijagusa Uganda, sijagusa Zambia, sijagusa huko Ulaya ambako pia wanachama wetu wapo. Lakini tumeanza na kiwango cha chini kabisa. Tuko wengi, lakini tumeanza na matarajio ya chini. Tumechora draft ya chini kwamba tukipata matofali milioni 1, wanachama milioni 1 wa Yanga wakanunua matofali haya, maana yake tutakuwa tumeshapata kiasi kizuri cha pesa cha kuanza msimu kwa kishindo. Tutaweza kuweka kempu nzuri kwenye pre-season, tutaweza kukamilisha madili yote ya wachezaji wakubwa ambao tumewatarget sokoni, tutaweza pia kuanza msimu kwa kishindo na kwa kuumaliza kwa kishindo. Hatutaanza tukiwa tumejibana bana. Kwa tunahitaji matofali ya ubingwa milioni 1. Matofali milioni 1.